Kiwango chako cha kujiamini, yani confidence, huwa kinajulisha sana unaweza kufanya mambo gani na makubwa kiasi gani katika maisha. Inawezekana leo usichojua ni kwamba kuna watu wana uwezo mdogo sana kuliko wewe, ila wana ujasiri mkubwa wa kufanya, na kwa sababu hiyo wamefanya mambo makubwa kuliko ambayo wewe umeyafanya. Sasa ni muhimu kujua kwamba kuna vitu vinaitwa confidence killers, vitu vinavyoua hali ya kujiamini ya watu. Na ningependa uvijue, na nitakwambia ukishavijua nini unatakiwa kufanya ili kurejesha confidence yako iliyopotea. Cha kwanza ni kwamba living in the past, kuishi katika maisha ya nyuma. Watu wengi wamepoteza ujasiri kwa sababu ya mambo ya nyuma waliyoyapitia. Na hapa kwenye mambo ya nyuma, kitu kikubwa kinachochangia ni makosa ambayo watu waliyafanya. Kuna watu wengi kwa sababu ya makosa waliyofanya wameshindwa kabisa kujisamehe kwa makosa hayo. Wengine sio kwa sababu wameshindwa kujisamehe, lakini hawajasamehewa na watu ambao wamewakosea. Kuna watu ambao walifanya vitu ambavyo vimeacha alama ya kudumu. Tunajua kuna yale makosa ambayo unafanya yanaacha alama ya kudumu katika maisha yako na kila wakati unajijutia. Watu wengi wameshindwa kuwa na ujasiri kwa sababu ya makosa yao yaliyopita. Unachotakiwa kujua ni kwamba chochote ulichokipitia kuna funzo ndani yake unatakiwa kujifunza na kisha usonge mbele. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea. Bila kujalisha umepitia kitu gani katika maisha yako, kumbuka bado kuna fursa ya kufungua ukurasa mpya. Badala ya kuishi kwenye mambo yaliyopita ambayo yanaendelea kukuumiza na kukufanya ujione hauna thamani, ni muhimu sana kufunika ukurasa na kuendelea mbele. Weka macho yako mbele, usiendelee kulilia cha nyuma kilichopita wakati bado una kitu kikubwa cha kufanya mbele yako. Kuishi katika maisha yaliyopita yenye kukatisha tamaa, yenye kuumiza, imesababisha watu wengi sana washindwe kusogea hatua na kupoteza ujasiri wao. Cha pili ni kuzungukwa na watu ambao wako negative, watu hasi, watu ambao wamekuzunguka. Wanazungumza nini kuhusu wewe? Wanazungumza nini kila wakati? Ukiruhusu uzungukwe na watu ambao kila wakati wanazungumza mambo ambayo yakatisha tamaa, ukweli ni kwamba confidence yako itakufa. Kwa hiyo ni muhimu sana ujitahidi uzungukwe na watu ambao wanazungumza vitu positive, watu ambao wanazungumza vitu vya kutia moyo. Na hii sio lazima wawe physical. Wakati mwingine sio watu ambao wanakuzunguka wale ulionao kabisa physical. Unaangalia nini kwenye video za mitandao ya kijamii kama hivi kwenye YouTube channel? Unasoma nini kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter na mambo mengine. Kila unachokisoma, unasoma vitabu gani? Unapozungukwa na vitu au na taarifa ambazo ni hasi, zinaondoa hali yako ya kujiamini. Ukitaka uwe bold, ukitaka uwe jasiri, unatakiwa uzungukwe na maneno na watu ambao wanakuzungumzisha vitu ambavyo vinakupa ujasiri kila siku. Jambo la tatu ambalo linaua ujasiri wa watu wengi ni ile hali ya kujiona kwamba wao hawana thamani, feeling of unworthy. Inawezekana ni feeling of unworthy kwa sababu ya mambo aliyoyapitia. Mwingine labda alikataliwa na baba, mwingine pengine alipitia changamoto katika mahusiano yake, nyingine ni kwamba kwa sababu ya watu hawamjali amepitia changamoto, hakuna anayeshughulika na maisha. Ni ile hali ya kujiona kwamba yeye hana thamani katika maisha yake. Sasa unapojisikia kwamba huna thamani, huwezi ukawa na ujasiri, kwa sababu ujasiri unajengwa kwa kujua wewe ni mtu muhimu katika jamii, wewe ni mtu muhimu katika nchi, wewe ni mtu muhimu katika dunia, kwa kujua kwamba mimi nimekuja duniani kwa makusudi maalum. Ningependa nikwambie kitu kimoja. Wewe ni wa thamani sana, bila kujali nani anasema wewe si wa thamani. Kumbuka, thamani yako haiko kwa watu wanachokisema sana kuhusu wewe. Thamani yako iko kwa wewe unavyojiona na kusudi la Mungu aliloliweka kwenye maisha yako kuhusiana na kesho yako. Unachotakiwa kujua, wewe sio bahati mbaya, uko duniani kwa sababu maalum, kwa kipindi maalum, ili ufanye jambo maalum. Wewe ni wa thamani sana. Jambo la nne ambalo limewafanya watu wengi sana wakose kujiamini ni kukataliwa na watu wanaowapendwa, rejection from the loved ones. Mtu amekataliwa, mwingine alikataliwa na mpenzi wake, mwingine alikataliwa na wazazi wake, mwingine alikataliwa na mtu ambaye anamthamini sana. Rejection, rejection, rejection. Watu wengi wanasafa tatizo la kukataliwa. Na kuna video yangu moja nimeifundisha, unaweza ukaitafuta, inazungumza ufanye nini unapokataliwa. Kwa hiyo watu wengi sana wamepoteza hali ya kujiamini kwa sababu alikataliwa. Alienda kuomba kazi akakataliwa, alienda kupropose akakataliwa. Yaani hivyo vitu kukataliwa. Kwa hiyo anaanza kujilabel kama vile mimi ni mtu ambaye sitakiwi, mimi ni mtu ambaye sina thamani. Sio kweli. Ukikataliwa mara moja haimaanishi kwamba huwezi kufanikiwa. Napenda sana Jack Canfield alikujaga na msemo wake mmoja unaitwa SW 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 SW. Alikuwa anauza kitabu chake na akawa anakataliwa kila anakokwenda. Baadaye akawa anajitia moyo, akasema someone won't, someone will, so what? Someone is waiting. Kwamba kuna mtu hatakukubali, kuna mwingine hatakukubali. Sasa mimi sitajali, kuna mtu mwingine ananisubiri.
Kama kuna huyu amenikatalia, kuna mwingine atanikubali. Kumbuka, sio kila unapokataliwa umepoteza. Kuna wakati unapokataliwa umepelekwa, umekuwa diverted kwenda kwenye kitu bora zaidi. Kuna mambo huwezi ukaelewa sasa hivi, lakini baadaye utakuja kusema aisee, nashukuru kwamba nilikataliwa kile kitu, kwa sababu there is better place. Kwa sababu kumbuka siku zote, when God doesn't give you the good thing you want, there's the best thing he has prepared for you. Unapoona kitu kizuri ukipate ambacho utamani sana ukipata, jua kwamba kuna kitu bora zaidi ambacho kimeandaliwa mbele yako. Jambo lingine ambalo linasababisha watu wakose kujiamini au wapoteze hali ya kujiamini ni mabosi wao kazini. Nimeshakutana na watu wengi kabisa ambao kujiamini kwao kumevunjwa na mabosi wao. Bosi alimwambia wewe hauna akili, alimwambia wewe ni mfanyakazi gani bwana? Hivyo ulisoma chuo gani kwanza? Wewe mbona uelewi, ni very slow learner. Wewe mbona unaharibu kazi kila siku? Alimtamkia maneno ambayo mwisho wa siku akaona kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kabisa. Usikubali opinion za mtu mmoja ofisini kwako zikufanye kwamba wewe hauna thamani kabisa kabisa. Hujawahi kuona wachezaji ambao wameachwa kwenye timu zao kwa sababu walikuwa wanaonekana hawaperform, lakini baadaye kilichotokea ni kwamba wachezaji hawa wakaenda kucheza timu nyingine na wakawa wachezaji tegemezi na wachezaji bora zaidi katika kitu wanachokifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia, usikubali maneno ya bosi wako mmoja aliyoyasema kuhusiana na wewe ya kukatisha tamaa kabisa. Jambo la mwisho ambalo nataka kuliangalia ambalo limeharibu confidence za watu wengi sana ni abusive or over controlling spouse. Mtu anapokuwa na mwenzi wake ambaye yuko abusive, anamtesa kwa maneno au anamtesa kwa matendo, kwa kumpiga pengine, lakini au anam over control, hawezi kufurukuta, yani yeye kama vile mtumwa, yani anakuwa monitored kila anakokwenda na kila kitu, hawezi kufurahia maisha yake binafsi mwenyewe. Mara nyingi hii huwa inasababisha mtu kupoteza kujiamini kabisa. Kwa hiyo inawezekana hata wewe umepoteza kujiamini kwako kwa sababu hii. Kuna watu ambao walikuwa wanajiamini sana, walianza kupoteza kujiamini baada ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya haraka haraka. Cha kwanza ni kwamba jua kuto kujiamini kwako kumesababishwa na nini. Jua kwamba mimi katika hii sababu ni kipi ambacho kimesababisha. Cha pili, kiri, kubali. Kuna watu wengi hawajiamini lakini wanajitia moyo tu kwamba hamna bwana, mimi niko sawa. Acknowledge that you have a problem. Cha tatu, kama ni kitu kinachohusiana na kujiponya nafsi yako, moyo wako, kimeleta maumivu na vidonda, ruhusu process ya uponyaji. Process ya uponyaji inaweza ikapatikana kwa kukiri, process ya uponyaji inaweza ikapatikana kwa kuongea na mtu, process ya uponyaji au mchakato wa uponyaji unaweza ukapatikana kwa kumsamehe mtu, kwa kuondoa uchungu na vitu vinavyofanana hivyo. Na cha tatu, cha nne, mwisho, take steps to rebuild your confidence. Kuna video zangu nyingi sana nimefundisha kuhusiana na namna unaweza kujenga ujasiri. Unaweza kuzitafuta na zikakusaidia sana. Jenga ujasiri. Na kama ungependa kufanya hii kama project yako kujenga ujasiri, ningeshauri utafute kitabu changu kinaitwa Ishi Ndoto Yako, iko kimoja wapo. Lakini kingine nimefundisha kabisa kitabu ninacho kinaitwa Jinsi ya Kujenga Ujasiri na Kujiamini. Kitafute hicho kitabu. Kipo kwenye soft copy, kipo kwenye hard copy. Unaweza ukatumia hizo namba zilizoko hapa chini kwenye video ukakiagiza. Kimewasaidia watu wengi sana kujenga hali ya kujasiri na kujiamini. Ningependa nisikie kutoka kwenye comment hapo. Je, wewe unafikiri ni kitu gani kati ya hivi kimesababisha kuvunja hali yako ya kujiamini katika mambo fulani fulani? See you at the top.